Kaka, ni nini tena hiki jamani? Huyu ni nani tena?
Huyu ni mchumba wangu. Nataka kumuoa mke wangu. Nimemleta hapa kwa ajili ya kumtambulisha aje aonane na wenzie.
Hongera sana kaka, mke wa tano. Hakuna unachofikiria kichwani mwako zaidi ya kuoa kila siku. Huyu mwanamke ana nini huyu? Kompea na wake zako wote.
Samahani dada, sio hapa na sio muda huu, wakati mgeni akiwa hapa.
Mgeni gani huyo? Huyu au mwingine? Huyu binti mdogo kiasi hichi wa nini hapa? Huyu amefuata tu mali, hakuna alichokifuata hapa. Binti ondoka, naomba uondoke.
Tafadhali dada, sio muda huu na sio hapa kwangu. Naomba uheshimu nyumba yangu, huyo aondoke.
Ataondoka tu, labda mimi sio dada yako. Huyu binti aondoke humu ndani upesi, sitaki kumuona.
Tafadhali sana Irene, mpenzi wangu, naomba urudi, naomba tuyaongee haya, yanaongeleka mama. Tafadhali.
Hapana, kwa kweli nimechoka kudhalilishwa na wewe unamwita dada. Yaani sintoweza kabisa familia yako hii. Yaani dadako ameweza kunikataa mapema hivi, unategemea nini? Yaani ananifukuza kama mbwa. Ina maana huna sauti mbele ya dada yako wewe? Huna sauti mbele ya dada yako na kuuliza?
Naomba unisikilize mimi tafadhali. Mimi ndo nimekuleta hapa, achana na dada yangu.
Kama unataka kuzungumza na mimi tafadhali, sio leo na sio hapa, utanitafuta kwa muda wako.
Dada, umefanya nini lakini?
Nimefanya nini kuhusu nini? Ina maana wewe hauoni au? Haulioni hilo? Hauoni unadanganywa? Hivi kakaangu utakuwa lini wewe lakini? Wanawake wanne na bado unaongeza mwanamke wa tano. Kwa akili yako unafikiri binti amekupenda au? Ukimwona tu hivi anakaa mtoto wa mjini. Wewe unafikiri amekupenda huyu? Amefuata mali. Hajakupenda hata kidogo.
Dada, nakumbuka mara ya mwisho, kikao cha mwisho ulinisema sana. Ukasema kwamba nimeoa wanawake wanne na wote hata mmoja sijaweza kumzalisha. Utajuaje kama bahati ipo kwa huyu binti? Mimi natafuta mtoto.
Eh? Kwa hiyo kukwambia vile ndio nimekutuma ukaoe. Wanawake wanne umeshindwa kuwazalisha, unaenda kuongeza watano. Hey.
Kwa upande wangu, mimi naona tu dada ungeondoka sasa. Maana sioni unachokifanya kwenye nyumba yangu.
Wow, wow, wow. Ninaonekana na shida kiasi hicho eh? Ninaonekana mimi sina pa kwenda. Mm? Wewe, naondoka jioni hii ya leo. Ndo utanijua kama mimi ni nani. Leo leo naondoka. Wala sina muda wa kupoteza kuendelea kukaa hapa kwenye nyumba yako. Na usinitafute, mpuuzi mmoja wewe. Mke mkubwa. Wewe ndo mke mkubwa humu ndani. Ukiingia humu ndani na kujinamia namna hii, nani atakusaidia? Si unampenda mume wako au? Ndiyo wifi, ninampenda mume wangu. Sasa kulia kwako ndo kutamuondoa mwanamke humu ndani? Kulia kwako ndo kutafanya mume wako asimuoe mwanamke? Nyanyuka, pambana. Wewe ni mwanamke shupavu. Hakikisha mwanamke asiingie humu ndani. Kwanza kwa kumwangalia tu. Huyu binti bado ni binti mdogo sana. Anatafuta maisha. Hapa amekuja kufuata mali tu. Lakini wifi, mimi nashindwa. Nachoka. Unanipa moyo ndio, lakini nafika mahali nachoka kibinadamu. Naona kabisa nashindwa. Yaani ukisikiliza majibu ya kaka yako yanaumiza sana kichwa kwa kweli. Eh? Mwanamke watano kwa maisha yapi? Halafu alivyo naye sasa anataka amlete mumu ndani. Kisa mimi mpole, sina cha kufanya. Na analijua hilo.
Anajua udhaifu wangu. Mimi nampenda ndo maana. Sina pa kwenda. Nimeacha kwetu kila kitu, maisha mazuri. Nipo hapa kwake. Kweli wifi? Bado tu unasisitiza nipambane. Nashindwa wifi. Naumia sana. Mimi nakuaminia sana wifi. Naamini unaweza. Unaweza kabisa. Unaweza kuwaondoa wanawake wote humu ndani na ukabaki peke yako. Wewe ndio unayempenda mume wako na wewe ndio mwenye mapenzi ya kweli. Wengine wote ni waongo tu. Ninavyokuambia mimi naondoka. Unaondoka wifi? Kivipi? Mimi nikajua tupo wote hapa ili uweze kunisaidia na hili. Wifi, inabidi tu niondoke, maana nimeshindwa sana kuelewana na kaka yangu kwa sababu ya kutaka kuongeza mwanamke mwingine. Mbona mapema wifi? Ndio uondoke leo jioni kweli? Hakuna namna wifi, inabidi niondoke leo jioni. Ila nakusisitizia, pambana. Pambana. Bado una nguvu na unaweza. Mke mkubwa, habari za asubuhi. Salama tu Zai, za toka jana. Yaani mke mkubwa, usinikumbushe. Siku ya jana ilikuwa ni mbaya sana. Unajua usiku hata sijalala, bado natafakari. Yaani kifupi, nilivyotoka pale, hata kuoga sikuoga, hamu ya kula sikupata, na kulala nako sijalala. Ama kweli Musa ni mshenzi. He? He. Yaani we acha tu. Mimi hata sijui naumia nini. Sina cha kufanya. Maana mzee Musa akishaamua lake lazima alitimize. Na mpaka ameamua kumleta mwanamke hapa nyumbani. Kashalipitisha hilo. Tujiandae kumpokea mgeni. Nacheka kama mazuri. Mke mkubwa, mimi sikubali. Hakuna mgeni tutakayempokea humu ndani. Labda mimi sio Zai. Kama umekubali kubali wewe na ujinga wako, lakini mimi hapana. He, Mwana Hamisi mwenzetu, una raha gani? Mbona umependeza hivyo? Asubuhi asubuhi unaelekea? He? Hilo ni swali ya majibu. Natoka. Ndiyo, najua unatoka. Unaelekea wapi? Kwanza hizo nguvu za kupendeza hivyo unazitoa wapi Mwana Hamisi? Kwa yale yaliyotokea jana. He, kwa nini nisipendeze kisa? Hivi nyie hamkunielewa eh? Mwana Hamisi huyu wa sasa sio kama wa zamani. Mimi sio tena kwenda kumlilia mzee Musa. Yeye ameamua kuendelea na maisha yake. Mimi ni nani siendelee na maisha yangu? Mapenzi hayalazimishwi. Tafuta anayekupenda. Mimi lazima niendelee na maisha yangu. Sasa nyie endeleeni kukaa hapo mchunde, mnalialia. Mnafikiri mzee Musa ndo hataoa au? Yule mzee ataoa wanawake hata 15 na 20 na kuendelea. Nyie hamwezi kubadilisha mawazo yake. Mwana Hamisi, ni wewe au ni mimi Mwana Hamisi?